Mpe Bwana makofi ya shukrani kwa ajili ya maombi haya ambayo Bwana ametupa kuyaomba. Naomba uketi kwa dakika chache. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo Bwana ametupa, na kitu ambacho Bwana ametupa kujifunza ni kushinda upinzani uliolenga kusudi la Mungu ulilolibeba. Kushinda upinzani uliolilenga kusudi la Mungu ulilolibeba. Kushinda upinzani uliolilenga kusudi la Mungu ulilolibeba. Kusudi la Mungu ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ni malengo ya Mungu juu ya maisha yako. Ni sababu kwa nini wewe upo. Sababu wewe kwa nini bado unaishi katikati ya mamia kwa maelfu na mamilioni ya watu walioondoka, waliokufa. Wewe kwa nini upo? Kwa nini wewe bado unaishi? Je, una akili kuliko wale? Una nguvu kuliko wale? Hapana. Ukienda kwenye mtandao ya kijamii, fungua picha za watu waliokufa. Wengine utagundua wamekufa na haujui. Mtu mmoja nikaona ameposti kwenye mtandao wa kijamii, amemposti mtu aliyekufa, anasema leo ndio nimejua huyu mtu alikuwa amekufa. Yeye alikuwa anaamini huyo mtu yuko hai. Lakini lengo la kueleza hii ni kitu gani? Kwamba hakuna ujanja, hakuna uwezo unaokusababisha wewe upo. Kuna watu siku waliopanda ndege tu ndio siku ndege ilipata ajali akafa. Lakini kuna mtu anapanda ndege kila mwezi na yupo. Kuna mtu siku aliyopanda meli ndio siku hiyo meli ilipinduka. Lakini kuna mtu anapanda kila siku. Kuna mtu siku aliyosema leo ndio anapanda bodaboda ndio siku aliyoenda moja kwa moja kwenye eneo la mifupa. Lakini kuna mwingine anapanda kila siku. Okay. Nini ambacho Mungu anataka kutufundisha? Hakuna kitu chochote kinachotokea kwa ujanja wetu au kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa wa kukwepa. Hakuna. Kuna kitu huwa kinaitwa reason for your existence, sababu za uwepo wako. Kwa nini bado upo? Kwa nini bado upo? Na kinachosababisha bado uwepo ni lile kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Lile ndio linasababisha bado uwepo. Ndio linasababisha bado uwepo. Unaweza ukawa katikati ya kundi la watu na Mungu akakuchomoa kwenye hilo kundi, alafu wale watu waliobaki wakapata matatizo. Alafu baadaye wanakuja kukuuliza, wewe ni mchawi, mbona wewe uliondoka? Sio wewe ulieondoka. Kusudi la Mungu lililoko ndani yako lilikutoa pale. Lilikutoa pale. Kwa nini? Kwa sababu lile kusudi linadai kuna wajibu ambao huyu mtu bado hajautimiza. Kuna kitu ambacho huyu mtu bado hajafanya. Huyu mtu anayo sababu bado ya kuwepo. Kwa hiyo lile kusudi lililoko kule ndani linakudai uondoke saa ya mauti, linakudai uondoke saa ya uharibifu, linakudai utengwe.
Linakudai hata kama ni watu 1000 wanaanguka hapo, wewe utoke salama. Kusudi linadai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani huwa hapambani na kila kitu kwenye maisha ya mtu. Hapambanagi na kila kitu. Shetani huwa anapambana na kusudi ambalo mtu amelibeba. Shetani hashindani na kila kitu kwenye maisha yako. Anashindana na kusudi ulilolibeba. Hatafuti kupoteza kila kitu kwenye maisha yako. Shetani hangaiki. Anatafuta kupoteza tu kusudi ulilolibeba. Kwa nini? Hilo kusudi ulilolibeba ndio linakutoa saa ya uharibifu. Hilo kusudi ulilolibeba ndio linasababisha mkono wa Mungu unakuwa juu yako. Hilo kusudi ulilolibeba ndio linasababisha unaonekana mjanja katikati ya wengi wanaopotea. Hilo kusudi ulilolibeba ndio linasababisha uonekane una mafanikio. Kwa shetani hatahangaika na kila kitu, hatahangaika na kusudi. Akijua kuna kusudi umelibeba, atahangaika na hilo tu. Kwa hiyo nimesema that is a reason for your existence, sababu ya kuwepo kwako. Kwa nini? Kwa sababu duniani hatukujileta. Hatukujileta wenyewe, ni Mungu alituleta. Kama alituleta, anazo sababu kwa nini ametuleta. Kwa nini ametuleta kwenye majira, kwenye wakati, kwenye saa aliyotaka yeye? Why? Kwa anazo sababu. Na kwa nini ametuleta kwa kipindi anachotaka yeye? Anazo sababu. Kwa hiyo kama tumeletwa, hatuwezi kuishi duniani kwa gharama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe umeletwa duniani, huwezi kuishi huku duniani kwa gharama zako. Utaishi kwa gharama za aliye kuleta. Wakati unakuja duniani ulikuwa unajua chochote? Ulikuwa hujui chochote? Umeshtukia tu upo. Una jina ulilonalo, una kabila ulilonalo, uko mkoa uliopo, uko nchi uliopo. Umeshtukia tu. Kwa hiyo yuko anayejua sababu zote hizo. Na kama yuko aliyekutuma, maana yake anajua utaishi vipi na anajua utafanikiwa vipi. Na ndio maana siku zote elewa, kuna kitu kinaitwa kusudi la Mungu ndani ya mtu. Lile kusudi la Mungu maana yake ni mpango wa Mungu ndani ya mtu. Hilo kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu ndio huwa linaamua maisha ya mtu, ndio linaamua uchumi wa mtu. Kwa hiyo inapokuja kwenye masuala ya uchumi wako, masuala ya kifedha kwenye maisha yako, lazima urudi kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Moja, hilo kusudi bado lipo au shetani ameshalishambulia? Kwa sababu nimekwambia shetani atashambulia hilo kusudi. Kwa nini analishambulia hilo kusudi? Anajua ndio lina mfumo. Hilo kusudi ndio lina mfumo wako wa kiuchumi. Akilipiga hilo kusudi, mfumo wako wa kiuchumi umepotea. Kwa kusudi la Mungu ndio linaamua uchumi wa mtu. Kusudi la Mungu ndio linaamua kibali cha mtu. Kusudi ambalo mtu amelibeba ndio linalompa kibali. Kusudi ambalo mtu amelibeba ndio linaamua mafanikio ya mtu. Kusudi ambalo mtu amelibeba ndio linaamua connection, network za mtu. Hakuna kitu chochote kinatokea kwa sababu ya ujanja wa mtu. No, ndani yake kuna nini? Kile kilichoko kule ndani ndicho kinachompeleka. Kwa hiyo kuna watu wengine kusudi waliolibeba Mungu ameliunganisha na vipawa, ameliunganisha na karama. Na ndio maana unaona kwenye maandiko Biblia ikisema kipawa ni kama kito cha thamani, kikigeuka kinafanikiwa, kikigeuka kinafanikiwa. Kinachofanikiwa ni nani? Ni kipawa, sio huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu kile kipawa kiko so much connected na kusudi ambalo huyu mtu amelibeba.
Alafu wanasema kile kipawa ni kama zawadi, kinaweza kikampeleka huyu mtu kwa wakuu, kwa wafalme, kwa watu wakuu. Kwa unakuta mtu ni darasa la saba, lakini anakaa vikao na wakuu wa mkoa, anakaa vikao na mawaziri. Nini kimempeleka? Kipawa, kusudi. Ile neema iliyoko ndani yake inapasua miamba, inapasua anga. Kwa nini? Kwa sababu ishu sio elimu ulionayo, ishu kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Ishu sio pesa ulizonazo, kusudi liloko ndani yako, kwa sababu kusudi lina uwezo wa kukupeleka popote. Kusudi la Mungu liloko ndani yako. Kusudi linaweza likakukutanisha na mtu wa aina yoyote. Kusudi la Mungu linaweza likasababisha ukashika hela ya aina yoyote. Kusudi la Mungu linaweza likasababisha ukafika nchi ya aina yoyote. Kusudi la Mungu linaweza likasababisha ukaingia mahali popote. Kwa nini? Kwa sababu lile kusudi la Mungu liloko ndani yako lina nguvu ya kupenya popote. Na ndio maana Ibilisi anapotaka kushambulia maisha ya mtu, ashambulii kila kitu. Anatafuta nini kinachompa huyu mtu kiburi, nini kinachomfanya huyu mtu anapata hizi network, nini kinachomfanya huyu mtu anapata hiki kibali, nini kinachomfanya huyu mtu uchumi wake unafanikiwa namna hii. Na ndio maana kusudi ambalo Samson alikuwa amelibeba ndani yake ndio lilokuwa linampa ujanja, ndio lilokuwa linampa umaarufu. Kusudi tu ambalo alikuwa amelibeba, kusudi ambalo Samson alikuwa amelibeba ndani yake. Sababu ya yeye kuwepo ni kuwa mwamuzi wa Israeli. Kwa hiyo Mungu ajifunue ndani yake, na kwa sababu ya kusudi alilolibeba Samson haendeshi maisha yake kwa nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kabeba. Kwa hiyo kusudi ambalo Samson amelibeba ndio linamsaidia kupata chakula, linamsaidia kuvaa, linamsaidia kuwa maarufu, linamsaidia kujulikana, linamsaidia kupiga watu 1000 ambao ni maadui, linamsaidia kuharibu mifumo, miundombinu zote za Wafilisti. Kusudi ambalo amefanya nini? Amelibeba. Kaangalie shetani alipotaka kudili na Samson, hakudili na Samson, alidili na kusudi. Ajenda ya Delila ilikuwa ni nini? Source of your power. Samson, nisaidie kujua asili ya nguvu zako. What is the source of your power? Katika hali ya kawaida wewe ni mwanaume kama wanaume wengine, tena inawezekana wewe ni handsome, lakini unaona unapiga watu 3,000 kwa utaya wa punda tu. Katika hali ya kawaida unakula chakula kile kile ambacho Wafilisti nao wanakula, unakula mikate ile ile, unakula ngano ile ile. Katika hali ya kawaida unaishi kama kila mtu, lakini mbona wewe una maisha tofauti? What is so special with you? Kwa hiyo unaweza ukaishi kama wengine, ukala kama wengine, ukatembea kama wengine, lakini ndani yako ukawa na kitu tofauti. Okay, nini kinachokutofautisha? Kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Sasa angalia, shetani atapambana. Moja, usilijue, na kama ukilijua lisiwe na matokeo kwenye maisha yako. Sasa Samson alilijua. Kwa nini nasema Samson alilijua? Kwa sababu alikuwa anajua nadhiri ambayo wazazi wake waliweka na malaika, na ile nadhiri wakamfundisha na yeye. Nadhiri ni nini? Usinyoe nywele. Kwa Samson alikuwa anajua, alikuwa anajua siku wembe ukipita hapa kila kitu kimeisha. Kwa kusudi alilolibeba Samson liko so much connected na nywele zake, lakini watu hawajui. Watu wanafikiriaga yeye amefugaga tu manywele, hawajui yale manywele ni kwa ajili ya kazi gani. Na kwa sababu hawajui yale manywele ni kwa ajili ya kazi gani, kwa hiyo wanamuonaga tu Samson akitembea na yale manywele, wanamuonaga tu Samson akitembea na yale manywele, wanafikiri ni style. Kumbe mwenzao lile ni agano.
ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kusudi lake lililoko ndani ya Samson. Sasa zamani Mungu alikuwa anaweka maagano na watu kupitia vitu. Leo hii Mungu anaweka maagano na sisi kupitia msalaba, kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale Golgotha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe usianze kutafuta nywele kama za Samson. Usianze kutafuta vitu. Sisi agano letu liko kwenye msalaba, na kusudi tulilolibeba liko so much connected na msalaba, liko so much connected na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa kitu gani ninachotaka ukione? Kitu ambacho unataka ukione na kitakusaidia. Shetani hatahangaika na kila kitu, anahangaika tu source, chanzo, asili ya kitu kinachoweza kukustawisha, asili ya kitu kinachoweza kukufanikisha, asili ya kitu kinachoweza kukupa matokeo, au asili ya kitu kinachokufanya wewe unafanikiwa. Ndicho tunakiita kusudi. Kwa kusudi la Mungu litaleta mafanikio, litaleta fedha, litakupa connection, litakupa network, litakupa mifumo, litasababisha uwe hai. Kusudi la Mungu. Ndio maana Samson alikuwa na maadui kuliko mtu yoyote kwenye kipindi chake, lakini kusudi alilolibeba lilikuwa linakataa yeye kufa. Ogopa, umezungukwa na wanaume 3,000 na ni wanajeshi, lakini badala ya wewe ndio ufe, wanakufa wao. Hakuna kanuni yoyote ya kibinadamu inayoonyesha unawezaje kupiga wanaume 3,000 na uko peke yako, isipokuwa ni kusudi lililoko ndani yako. Wanaume watano tu wanakuweza, unapotea. Hata wawili, hata mmoja. Lakini 3,000 umewaweza peke yako, sio wewe, ni lile kusudi lililoko ndani yako. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, Mungu wakati anazungumza na Yeremia alimwambia Yeremia kwenye ule mstari, Yeremia ile sura ya kwanza, alimwambia Yeremia kwenye ule mstari wa 12b, alimwambiaje? Alimwambia, ninaliangalia neno langu. Ukisoma kwenye ule mstari wa 12 anasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sasa angalia, tunapozungumza kusudi, tunazungumza neno ambalo Mungu anakuwa ameweka ndani ya mtu. Ndani yako kuna neno. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hakuna mtu Mungu amemleta duniani ndani yake hakuna nini? Hakuna neno. Ukiona huko duniani, ndani yako kuna neno. Hilo neno ndio tunaliita kusudi la Mungu. Mungu anapodili na maisha yako, hadili na wewe, anadili na neno aliloliweka ndani yako. Ndani yako kuna neno linalohusu uchumi, kuna neno linalohusu afya, kuna neno linalohusu familia, kuna neno linalohusu kesho yako, kuna neno linalohusu, yani ndani yako liko neno. Na ndio maana isikusumbue unapokutana na vitu vigumu. Ndani yako kuna neno la kukutoa katikati ya mambo magumu, liko neno la kukutoa hapo. Isikusumbue unapopita kwenye machozi, ndani yako liko neno la kukutoa kwenye hayo machozi. Isikusumbue unapopita kwenye hofu na mashaka, ndani yako liko neno la kukutoa kwenye hizo hofu, liko neno la kukutoa kwenye hayo mashaka, na sio la kwako, ni la aliyekuweka kwenye hayo majira, aliyekuweka kwenye hicho kipindi. Wakati Yeremia anapata hofu na mashaka, Mungu alimwambia usiogope kwa ajili ya hao, mimi niko pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana. Alafu akamwambia, sikiliza Yeremia, Mimi ninaliangalia neno langu ambalo nimeliweka wapi? Ndani yako. Mimi nitakapokuwa nalifanikisha hilo neno, wewe utakuwa unafanikiwa. Mimi nitakapokuwa naliinua hilo neno, wewe utakuwa unainuliwa. Mimi nitakapokuwa ninalipa hatua hilo neno, wewe utakuwa unapata hatua. Ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo ndani yako kuna neno ambalo linatakiwa kuwa connected na aliyelileta ndani yako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa mtoto wa Mungu lazima ujifunze kuelewa mashambulizi ya adui hayaji kwenye maisha yako. Chochote kinachokwama kwenye maisha yako hakiji kwako, kinakuja kupambana na lile neno ambalo Mungu amelituma wapi? Ndani yako. Hilo neno lisiwe na matokeo, hilo neno lisiwe na mafanikio. Ndio vita iliyopo, hakuna vita nyingine, hakuna upinzani mwingine. Kwa nini shetani anapambana na hilo neno? Neno lililoko ndani yako linajua njia. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unataka pesa, neno lililoko ndani yako linajua hizo pesa ziko wapi. Neno lililoko huko ndani, sio wewe. Mungu alimwambia Yeremia, mimi sikuangalii wewe, ninaliangalia neno langu ambalo nimeweka wapi? Ndani yako, ambalo nimeweka ndani yako. Neno ndio linajua njia ya kupata pesa. Neno ndio linajua muda wa kufanikiwa. Na ndio maana Ibilisi akilishambulia hilo neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako, hujui njia, hujui ni saa ngapi. Neno ambalo liko ndani yako ndio linajua mtu sahihi wa kukutana naye. Lile neno lililoko kule ndani linajua. Neno lililoko ndani yako linajua nani ni mtu mwema, nani ni mtu mbaya. Hilo neno linajua. Neno lililoko ndani yako linajua saa ya kuonekana na saa ya kujificha, linajua. Na kazi ya lile neno ni nini? Ni kukusaidia kutembea kwenye kusudi ambalo Mungu analitaka kwenye maisha yako. Sasa angalia, Yeremia katumwa kwa nani? Yeremia ametumwa kwa wafalme, kaletwa kudili na wafalme. Yeremia hajaletwa kudili na kila mtu, ameletwa kudili na watu wakuu, ameletwa kudili na wafalme. Okay, nani ajuae kwamba wewe existence yako duniani ni kudili na matajiri tu? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hilo neno lililoko ndani yako ni kwa ajili ya nani. Sio kila mtu unatakiwa ufanye naye biashara, sio kila mtu anatakiwa ufanye naye kazi. Lazima ujue neno lililoko ndani yangu ni kwa ajili ya nani. Yeremia, neno lililokuweko ndani yake ni kwa ajili ya wafalme. Akienda opposite, akienda tofauti, anafeli. Mungu, neno uliloliweka ndani yangu ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya wanasiasa. Kwa kama nafanya biashara, nijue nitastawi nikifanya biashara na nani? Neno uliloweka ndani yangu ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo kama neno lililoko ndani yangu ni kwa ajili ya wafanyabiashara, lazima nijue kwamba nitadili na wafanyabiashara. Neno lililoweka ndani yangu ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya wakulima. Lazima nijue ili nifanikiwe, lazima nidili na wakulima. Neno lililoweka ndani yangu, Yeremia, neno lililowekwa ndani yake lilikuwa kwa ajili ya nani? Wafalme, kings. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Yesu kuyafikia. Neno lililoko ndani yako linajua njia. Sasa shetani anapopambana muda wote, anapambana kulizimisha hilo neno lisiwe active ndani yako. Kwa unakuwa na macho lakini huoni, unakuwa na masikio lakini husikii, hujui unaanzia wapi, hujui unafanya nini. Kwa nini? Kwa sababu existence, activeness ya lile neno linalotakiwa kukufanikisha haipo. Bwana Yesu asifiwe. Saa ambayo unakuwa na uhitaji wowote ule kwenye maisha yako, Liko neno linalojua. Iko hivi, saa ninayohitaji fedha, saa ninayohitaji fedha, liko neno linalojua hiyo fedha iko wapi. Saa ninayohitaji uponyaji, liko neno linalojua huo uponyaji unapatikana. Ndio maana sio kila hospitali unatakiwa kwenda. Lazima ndani yako kuwe na neno linalokuguide uende hospitali ipi. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna mtu ameandaliwa kwa ajili yako. Sio tu kwa sababu mtu ni daktari, sio tu mtu kwa sababu ni nesi. No. Neno lililoko ndani yako linamjua mpaka daktari wake, linamjua mpaka nesi wake. Sio tu kwa sababu nataka kwenda saluni kwa hiyo unakurupuka tu. Lazima ujue neno lililoko ndani yako litadai saluni fulani. Kwa nini? Kwa sababu lile neno ndio linajua njia zako wewe. Unaweza kusema mbona ananyoaga hapa kila siku? Mbona anatengenezaga nywele hapa kila siku? Neno linaweza likadai kitu tofauti siku nyingine. Ndio maana ya Zaburi 32 mstari wa 8 hapa sasa, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayofanya nini? Utakayoiendea. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe mfano mmoja alafu tuombe. Siku moja Yesu alikuwa anahitaji pesa akiwa huku duniani. Alifanyaje? Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mathayo ile sura ya 17. Wanahitaji hela, wana shida na fedha. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 ule mstari wa 24, Mathayo 17 ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa 24 anasema, hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Shekeli maana yake ni pesa. Ukienda Israeli wao wanatumia shekeli. Kwa hiyo pesa ya kule inaitwa shekeli. Kwa hiyo unasema unataka shekeli ngapi? Kwa hiyo sasa walimwendea wale wanaotoza nusu shekeli. Walipomwendea waliuliza, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Maana hapo alikuwa anataka kodi. Hatoi nusu shekeli? Akasema hutoa. Kwa hiyo hata Yesu alikuwa anatoa kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, mwana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Yaani kulikuwa kuna sababu za Yesu kutokutoa, ila alisema tusije tukafanya nini? Tukawakwaza. Tusije tukawakwaza. Na sisi tufanye nini? Tutoe, wacha tutoe tu, maana hata hivyo huwa tunatoa. Tusije tukawakwaza. Sasa angalia, sio sasa tunapata wapi pesa? Neno linajua hiyo nusu shekeli inapatikana wapi. Unapoendelea unaona Yesu anatoa maelekezo, anamwambia enenda baharini ukatupe ndoana. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza. Nenda baharini. Wewe Petro unavua samaki eh. Nenda baharini na ndoana, usiende na wavu. Hatutaki samaki wengi, tunataka samaki mmoja tu. Alafu ukifika kule ukatwae samaki yule azukae kwanza. Yaani yule samaki utakayemkamata wa kwanza, Maana watakuja wengi. Yule utakaye mnasa wa kwanza, ukamtoa yule samaki azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yesu ni mwana wa Mungu, anahitaji fedha, ana shida na pesa. Usije ukafikiri huduma yake ilikuwa haina hela. Huduma yake ilikuwa ina hela, kwa sababu unaposoma kwenye Luka sura ya 8 inaonekana kabisa kuna watu waliokuwa wanamhudumia kwa pesa zao. Lakini saa hii fedha inayohitajika, maelekezo ni kwamba kuna mahali inatakiwa kupatikana, na neno aliyoko ndani yake anajua hiyo hela inapatikana wapi. Anajua hiyo hela inapatikana wapi. Anampa maelekezo Petro, nenda baharini. Ukifika kule baharini, dili na samaki atakayetokea wa kwanza. Nisikilize mtoto wa Mungu, sio kila mtu ana mafanikio yako. Sio kila mtu. Sio kila mtu ana connection yako. Sio kila mtu. Sio kila mtu ana majibu yako. Sio kila mtu. Sio kila mtu ameumbwa kukupeleka wewe hatua. Sio kweli. Na ndio maana kuna watu wengi sana wameumizwa na watu kwa sababu aliamini mtu fulani ndiye atamsaidia, alafu anakuta amsaidii. Na huyo mtu mimi nitamtetea tu kwa sababu hajainuliwa kwa ajili yako. Na kama mtu hajainuliwa kwa ajili yako, usimlalamikie wala usigombane naye. Muulize Mungu, nani ameinuliwa kwa ajili yangu? Nionyeshe aliyeinuliwa kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu neno lililoko ndani yako linajua ni nani ameinuliwa kwa ajili yako. Samaki wa baharini ni wengi. Petro aishavua samaki wengi sana. Yesu anampa onyo, anampa angalizo. Sasa Petro, najua wewe ukifikaga baharini umezoea masamaki mengi. Sikiliza, safari hii sio kila samaki, ni yule azukae kwanza, samaki wa kwanza. Ndio maana sijakutaka uende na wavu, nimekutaka uende na ndoana. Kwa nini? Kwa sababu kuna samaki atakayetokea wa kwanza. Ndani ya huyo samaki kuna hela, ndani ya huyo samaki kuna shekeli. Leo hii Mungu akakupe ufunuo juu ya neno aliloliweka ndani yako. Ni samaki yupi wa kwako azukae kwanza? Juu ya maswali yaliyoko kwenye moyo wako, maana sio kila mtu ana majibu yake. Sio kila mtu ana majibu ya maswali yako. Sio kila mtu ana majibu ya uchumi wako. Sio kila mtu ana majibu ya afya yako. Sio kila mtu. Lakini neno la Mungu lililoko ndani yako linamjua mwenye majibu yako. Na Ibilisi anapopambana na wewe ni kukuzuia kwa kiwango ambacho hilo neno lisiwe active ndani yako kumjua nani ana majibu yako. Kwa unajikuta unahangaika na kila mtu, unahangaika na kila jambo, unajaribisha huku unaacha, unajaribisha huku unaacha, unajaribisha huku unaacha, unafanya hiki unaacha, unajaribu kwenda huku unaacha. Kwa nini? Kwa sababu haujapata direct advice. Neno la Mungu lililoko ndani yako linajua. Kwa hiyo nilikueleza nikakwambia mapambano ya Ibilisi mchana na usiku, hilo neno lisiwe active ndani yako, lisiwe na nguvu ndani yako, lisiwe na uwezo ndani yako, kwa sababu hilo neno Biblia inasema lijepesi. Hebu sema lijepesi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Linaweza kutambua, linaweza kutambua, linaweza kuwa na ufahamu, linaweza kujua ni nani, linaweza kufika kwa wakati, linaweza kukuinua kwa wakati. Hilo neno sio zito, ni jepesi mno kule ndani yako. Lakini Ibilisi anachopambana nacho mchana na usiku, hilo neno lisiwe na matokeo kwako. Kwa unajikuta au unachelewa, au unasimamishwa mahali kwa muda mrefu, au haufiki, au ni unazunguka. Kwa nini? Kwa sababu lile neno linalotakiwa kukupa direct matokeo limezuiwa.
Kwa kuna watu neno lililoko ndani yao limezuiwa kiroho, wengine limezuiwa kifikra, wengine limezuiwa kimtazamo. Sasa wengi sana neno lililoko ndani yao limezuiwa kiroho. Kwa kunakuwa kuna nguvu za giza, za uchawi, za uganga zinazuia neno lililoko ndani ya mtu lisimletee huyo mtu matokeo. Na ndio sababu lazima tuombe, lazima tuachilie nguvu za Mungu. Hakuna sababu ya wewe kutokufanikiwa wakati haujajileta duniani. There is no, yaani hakuna sababu. Hakuna sababu. Umeshawahi kufikiri mfanyakazi wa kampuni fulani ametumwa na hiyo kampuni Dar es Salaam, ametumwa na hiyo kampuni Arusha, alafu anafika kule anauliza nitaishije? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kinawezekana? Hakiwezekani. Kampuni iliyokutuma inalo neno kwa ajili ya maisha yako ukiwa Arusha, inalo neno kwa ajili ya maisha yako ukiwa Dar es Salaam, inalo neno kwa ajili ya maisha yako ukiwa Tanga, inalo neno. Huwezi ukafika pale unasema sijui nitaishije hapa. Nani amekutuma? Nani amekupeleka? Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ukikuta huyu mtu anateseka namna hiyo, uwe na uhakika kuna kitu hakiko sawa kati yake yeye na waliofanya nini? Waliomtuma. Kuna kitu kimezuiwa mahali. Na sasa sisi mapambano tulio nayo ni kwa nini nizuiwe nisione ninavyotakiwa kuona? Kwa nini nizuiwe nisisikie ninavyotakiwa kusikia? Kwa nini nizuiwe? Na tunaposoma kwenye maandiko vitu viko wazi. Yeremia aliambiwa hivi, pamoja na kwamba nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako, watashindana na wewe. Iko very clear. Watapambana na wewe. Kwa hiyo watakapokuwa wanapambana na wewe, kimsingi hawapambani na wewe, wanapambana na neno nililoliweka wapi? Lisiwe na nini? Lisiwe na matokeo. Ukijua kitu cha namna hiyo, utaelewa swala la mafanikio kwenye maisha sio swala jepesi kama wewe unavyofikiri. Ni swala linalohitaji kuomba, ni swala linalohitaji vita ya kiroho. Ndio maana unamwona Mtume Paulo akisema nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Maana yake nimelitumikia kusudi la Mungu vile nilivyotakiwa, lakini nimevipiga vita. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati Roho Mtakatifu ananisemesha hili somo, ndani ya moyo wangu nilipata kiu na mzigo mkubwa sana wa kuomba kwamba Mungu, ni neno lipi uliloliweka kwenye maisha yangu na limezuiwa? Neno lipi umeliweka kwenye maisha yangu na limezuiwa? Ni spidi ipi ninayotakiwa kwenda nayo na imezuiwa? Nani natakiwa kukutana naye nimezuiwa? Wapi natakiwa kuwepo nimezuiwa? Ghafla ndani ya moyo wangu nikasikia mzigo mkubwa sana wa kuomba, na ninakuombea hiyo kiu ndani yako katika jina la Yesu. Mungu nisaidie kujua, nisaidie kujua, kwa sababu sikujileta duniani, sikujifanya niwe jinsi nilivyo. Wewe umenituma na umeweka hilo neno lako ndani yangu, na umesema unaliangalia hilo neno upate kulitimiza. Nini kinazuia hilo neno uliloweka ndani yangu lisitimizwe? Jina la Yesu libarikiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa Mungu anapotusemesha, Mungu anapotufundisha, nini anachotaka? Anataka kuhakikisha kile alichokiweka ndani yako kinakuwa na matokeo. Anataka kuhakikisha. Yesu mwenyewe akiwa duniani ametufundisha, alipohitaji shekeli, neno lilileta shekeli, lilileta shekeli. Hawakustruggle, hawakuhangaika. Unapohitaji milango yako ifunguke, neno likusaidie kujua hiyo milango inafungukia wapi. Neno likusaidie kujua. Neno lililokuweko ndani ya Yeremia lilikuwa ni neno linalompa mafanikio kupitia wafalme.
Anapokutana na wafalme, hilo neno linafanikiwa. Mungu amekuita wewe kwa ajili ya nani? Popote palipo na giza, pakawe nuru katika jina la Yesu, ili ukaone upenyo, ukaone kuvuka, ukaone mafanikio, ukaone kuinuka. Hiyo neema iko pamoja nawe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tunapoenda kwenye maombi haya, omba kwa mzigo ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, natamani unifungue macho. Kama kuna roho yoyote ya giza, kama kuna mpango wote wa uharibifu unaozuia neno lako uliloliweka ndani yangu lisiwe na matokeo, Mungu ingilia kati. Ni kitu cha kuomba kwa mzigo. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninaita msaada kutoka msalabani, ninaita msaada kutoka patakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho zozote za uovu zinazoshindana na lile neno uliloweka ndani yangu lisiwe na matokeo, lisiwe na mafanikio, kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia kiachie leo kwa damu ya Yesu. Kila kinachozuia kiachie leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uchawi, roho za uganga, achia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila sadaka kwa miungu, kwa wachawi, kwa washirikina zinazozuia lile neno lisiwe na matokeo kwenye maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninaangusha hizo sadaka, ninaangusha kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Nenda kinyume cha kila roho inayoshindana, kila roho inayopambana kuzuia hilo neno la Mungu ambalo limetumwa ndani yako lisiwe na matokeo, lisiwe na mafanikio. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia huo utiisho wa kiungu ndani yako. Chochote ambacho kimeparalyze huko ndani, chochote ambacho kimekufa, chochote ambacho kimepotezwa, chochote ambacho kimeondolewa, chochote ambacho kimefunikwa, kisikuletee matokeo, kisikuletee mafanikio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo neno likawe active tena, likawe active tena, likawe active tena. Bwana amesema analiangalia hilo neno, alitimize, alifanikishe, alipeleke hatua. Nini kimezuia neno la Mungu ndani yako? Nini kimezuia kibali cha Bwana ndani yako? Nini kimezuia kusudi la Mungu ndani yako? Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo neno la Bwana, hilo neno la Bwana, hilo neno la Bwana lililozuiwa na madhabahu za uchawi, za uganga, za ushirikina, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndio, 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 endelea kuachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu ipite, ipite. Lamaseke repokorobosaka reposeke renderebosaya repokorobosaka repokorobosaka repokorianarabakoria ikorioriana likalamashea lepokolabaseke repokorobosaya lepokoriandarabakoria leboria liporia leposa lentoriandoria likariandoria bayanda lepokorobosaka. Kwa moto na damu ya msalaba, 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 kwa moto na damu ya msalaba. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.